Shalom, shalom. Nina wasalimu katika jina la Yesu.
Unaweza ukajieleza uko nani?
Kwa majina ninaitwa Faida Esperance. Haujakosea ukiniita Faida Pierre, haujakosea. Yote ni majina yangu.
Unaweza kutuambia objective ya mkutano wa leo ilikuwa ni nini?
Mkutano wa leo nimealikwa katika kanisa lile la Baptiste kwa sababu kuna mama mke wa mchungaji ambaye alipata maono, akasema anahitaji kujenga nyumba ya kupokelea ndani wageni na ya kufanyia ndani marudio waimbaji na ya kutumikia kazi tofauti. Basi akaja akanishirikisha, akaniambia nije nifanye hiyo kazi ili kwamba tuanze msingi. Nilipofika tumemwona Mungu. Kwanza nashukuru wakina mama ambao wamekubali mwaliko. Nashukuru wamama wa Agape Kwaya, wale ambao ninawaongoza katika korale, wamekubali kuacha kazi zao, wakakubali kuja kusapoti na kuja kufanya huduma ya uimbaji na kukaa kusikiliza neno. Mungu awabariki. Nashukuru Wakristo wote wa mama wa makanisa tofauti walikubali mwaliko wakaja. Tukaja katika kushirikiana kwa maono ya mama mchungaji wa kanisa hili. Kweli tunamshukuru Mungu, yalikuwa mazuri.
Naona mwalimu ilikuwa ni wewe. Sasa ilikuwa kwaje wa kuchagua wewe?
Niseme neema, niseme kama neema imenipendelea, kwa sababu kuna wamama wengi, walimu wengi waliotangulia, lakini nasema tu ni neema, sina cha kujisifia, neema imenipendelea. Ni nasikia kubarikiwa. Unajua, unapoalikwa fasi ukose watu, kwanza inaumiza. Lakini nilipoingia kanisani nikakutana kanisa limejaa wakina mama, nikatiwa moyo. Nilipoanza kuhudumia na nikitazama kanisa nikaona wako wananifuatilia, imenitia moyo. Na tulikuwa na teme ambayo tulikuwa tunatumikia au neno la msingi lilikuwa katika kitabu cha Nehemia sura 2 mstari wa 17 ambayo inasema simama utumike. Nilipoanza kufundisha niliona kama watu wananisikiliza na wananitia moyo. Wito ambao ninawaambia wakina mama wenzangu, kwanza usikubali kusikiliza masauti ya Sanibalati, Tobia na Geshemu wa kuvunje moyo. Usikubali. Kwa sababu Nehemia alipopewa habari kwamba kuta za Yerusalemu zimebomolewa, alisimama. Na aliposimama alikutana na vizuizi vya Sanibalati, Tobia, Geshemu. Lakini hakuacha. Hata kama walitokea, alifanya kazi. Na kutia moyo mama, usisikilize hayo masauti, yasikuzuie, yasikufanye uache kumtumikia Mungu. Tumikia Mungu kama alivyokuita. Ikiwa katika kutoa, toa kwa ajili ya Mungu. Ikiwa katika kuimba, imba kwa ajili ya Mungu. Ikiwa katika kuhubiri, hubiri. Wavunja moyo watakosa, lakini usisikilize masauti yao. Wewe maono ulio nayo yabebe, hakikisha yavae mwili. Uache monima katika ulimwengu huu, maana tunapita. Mimi nimetumika leo, najua hata nikiondoka jina litabaki nilitumika hapa. Na wewe usikubali kupita bure bila kuacha monima. Mungu awabariki. La ziada ninalo ni kuwatia moyo tu, tusimame tumtumikie Mungu. Wamama wote, ninaitia kwanza mama ambaye aliyeitwa. Unajua nikwambie, kuna wamama ambao bado wangali mabinti walikuwa na kiu ya kumtumikia Mungu. Wakati wameolewa hawatumikiaki tena Mungu. Kwambia mugabo, wana yangu, watoto, makazi, inakuwa masababu. Lakini acha nikwambie, zipo faida katika kusimama ukimtumikia Mungu. Kuna malipo Mungu anatulipa. Hakuna aliyeacha vyote akamfuata Yesu, akamtumikia Mungu, akabaki jinsi alivyo. Na kutia moyo, njoo tumtumikie Mungu katika kanisa lako ulipo, katika sehemu upo. Usikubali kukaa bila kufanya kazi ya Mungu. Umeokoka ni kweli, lakini mtumikie sasa Mungu, maana baada ya maisha kuna mengine maisha. Acha niseme kama wewe ni mbarikiwa.
Tunakushukuru Faida.
Ubarikiwe.
Asante.
Asante.